Yeah. Nakukaribisha tena katika kipindi bora na cha thamani cha Saa ya Neema na Kweli, ambacho tumekuwa na mfululizo wa somo letu la kuangusha ngome. Naamini tumepita kwenye maeneo niliyogusagusa kidogo. Najua kadiri unavyosikia na kusikia tena, Roho Mtakatifu huwa ni mpana sana wa mambo. Huwa hawezi akasema kitu akamaliza. Kama ambavyo unaweza ukafahamu kwamba Mungu hatuwezi tukamuongea tukammaliza. Mungu hakuna kummaliza. Kila siku unavyoenda kwenye kina cha jambo fulani unashangaa kuna kina kingine. Yaani kuna vina vya Mungu, mapana ya Mungu, marefu ya Mungu, yaani katika namna ambayo inaweza kukushangaza. Kwa hiyo niliongea kuhusu kuangusha ngome, nikagusa baadhi ya maeneo kama matatu ambayo ndio nilisema hasa hayo ndio ngome hasa. Nakumbuka niligusa kwenye issue ya imagination, ile picha ya ndani, nikasema ni ngome ambayo inatakiwa idondoshwe. Kuna picha unaweza ukawa nayo ndani ambayo inaweza ikawa imejengwa kutokana na tamaduni, labda tamaduni za kabila lenu, tamaduni za malezi ya familia yenu, culture ile utamaduni, mila zile zikajenga ngome fulani, picha fulani ambayo ikawa inakuzuia kufikia matamanio yako na vitu fulani vingine vingine katika maisha. Sasa ngome inajengwa na picha nyingi sana. Mfano kwenye hizo picha ambazo zinaendelea ndani yako. Mfano nikaongea, wengi tunatoka kwenye familia ambazo hakuna champion ambaye unaweza ukamtazama. Nikisema champion maana ni mtu ambaye ameonekana anaweza kafanyika kama role model, mfano wa familia, kwamba unakuta familia nyingine labda kama nimeshaiona familia moja, baba yeye ni profesa. Imekuwa rahisi sana mtoto wake na mwingine bado mdogo tunaye kuwa profesa. Kwa nini? Ni kama kuna kitu kinakuwa rahisi kwa hawa walioko chini kuona kwamba kumbe inawezekana kuwa profesa. Lakini kwa sasa kwa familia labda kama ya kwako ilivyo, unaweza ukaona wewe ulipoishia kielimu labda hujaenda mbali kielimu. Watoto wanaokuja hawana mfano wa kumtazama mtu fulani aliye mbali kielimu. Sasa hiyo inajenga picha fulani ambayo inatakiwa nguvu kubwa sana mtu kuvuka ile picha, kuidondosha ile picha na kuona kumbe inawezekana katika familia hii hii duni, hii familia ambayo inaonekana imetoka kwenye hali maskini, akatokea profesa, akatokea dokta, akatokea mtu mwenye masters, yani inawezekana. Au akatokea mtu tajiri ambaye akafanya vitu vikubwa tofauti na vile picha ilivyojengeka. Nikasema ngome moja ni ile picha. Sasa hii inakupa dondoo kidogo za zile ngome zinavyojengeka ndani ya maisha ya watu. Lakini nikasema ngome nyingine ni mawazo. Mawazo ni, kwenye baadhi ya maeneo nimeongea kama ndio malighafi inayotengeneza mtu aseme nini na mtu atende nini. Nakumbuka nimeongea kwenye zile series zangu za ngome. Nasema mtu hawezi kuongea zaidi ya mawazo aliyonayo, na mtu hawezi kutenda zaidi ya mawazo aliyonayo. Limitation, mipaka ya utendaji wa mtu na yale anayosema mtu imo ndani ya mawazo yanayoendelea ndani yake. So mawazo ni kama malighafi inayofyatua nini aseme, mawazo ni kama malighafi inayofyatua nini nitende. Kwa hiyo inaamua sana kwamba ninawaza nini. Nikasema hiyo ni moja kati ya ngome ambazo zinasumbua watu wengi, mawazo yanayoendelea ndani yake. Na huku tunakoelekea, maana leo nataka niongee zile silaha ambayo niliahidi kwamba nitaziongea. Ziko silaha saba, na hizi silaha saba zote zimekusudia kuvunja au kudondosha picha iliyomo ndani yako, imagination, kudondosha mawazo yaliyomo ndani yako, na pia kudondosha elimu. Kuna elimu zingine ambazo zimepita kwa watu. Ninapozungumza elimu, sina maana tu ile ya darasani, kukaa na mwalimu, kuandika kwenye daftari, lakini ziko elimu ambazo tunapeana tu mtaani. Kuna elimu fulani ambazo ziko za bure tu, yani mtu anakupa elimu fulani ya bure tu kwamba bwana, ukiwa unafanya hivi na hivi na hivi huwa itatokea hivi. Mfano, sisi tulikuwa tunafundishwa kwamba usikalie chungu, kukalia chungu ni vibaya. Hatujafundishwa shuleni, tumefundishwa nyumbani, ni elimu. Ila hujui uko kukalia chungu ni vibaya. Wengine wanasema sijui upati watoto, mwingine sijui anasema utapata watoto wa aina moja, yani kama ni wa kike wa kike au wa kiume wa kiume. Yani kulikuwa na hizo mira ambazo ndani yake kuna elimu fulani unapewa. Ile elimu inajenga kitu ndani ya mtu. Kile kitu imani yake inakishika. Na anasema kwamba mtu anapewa sawa sawa na kuamini kwake. Anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kupata haki ya nini? Ya kile alichoamini. Wakati wote moyo unapoamini jambo fulani, maanake wewe unakuwa umehesabiwa haki kulipata lile uliloliamini.
Ndio maana tunafanya vita hapa pia na hiyo elimu unayoisikia ambayo itakufanya uamini uwe mwenye haki kwenye kile ulichoamini. Mawazo unayoyawaza ambayo yatafanya uamini uwe mwenye haki kwenye kile unachoamini. Na kumbuka imani inakaa kwenye moyo. Sasa hapa tunapoongea, maanake maneno ya Kristo yanaachiliwa kufanya utakaso, yanaachiliwa kufanya mabadiliko. Ndio maana anasema geuzweni kwa kufanywa upya nia zenu. Ukisoma kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Hapa ninachokifanya maneno ni unageuzwa, unafanywa upya nia yako, ili picha iwe picha nyingine, mawazo yawe mawazo mengine, na elimu ipite elimu nyingine, ili kufanya nini? Ikuwezeshe kufika pale ambapo hukuwahi kuwaza kama unaweza ukafika, ikuwezeshe kufanya yale ambayo hukufikiri kama unaweza kuyafanya. Ninaeleweka? Naamini unanielewa vizuri ninachosema. Sasa sitaki kubaki sana huku kwenye zile ngome ambazo hizi nimezielezea kidogo kama dondoo, ila nataka nianze kutembea kwenye zile silaha saba ambazo niliahidi nitatembea kwenye hizo silaha saba za Mungu. Kama una Biblia yako fungua kwenye Waefeso sura ya 6, nitasoma kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 18. Na ndani ya hiyo mistari tutaziona hizo silaha saba ambazo nimeplani leo kuziongea. Fungua Biblia yako kwenye Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Hii akisema hatimaye ina maana kuna maelekezo ameshayatoa. Sasa hapa ndio amefanya conclusion na anaanza kukuelekeza sasa kuingia kwenye hivi vita vya rohoni. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Unakuwaje hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake? Ni hivi, vaeni silaha zote za Mungu. Baada ya kuvaa silaha za Mungu ndio zinakufanya uwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Huwezi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake kama hujavaa silaha za Mungu. Kuvaa silaha za Mungu ndio kunakufanya uwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vita kubwa ya shetani, silaha kubwa ya shetani inaitwa hila. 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 Narudia tena, silaha kubwa ya shetani ambayo anaitumia inaitwa hila. Iwe kwenye mawazo, iwe anaitumia kwenye imagination, ile picha yako ya ndani, iwe anaitumia kwenye elimu ambayo unaisikia. Kitu ambacho shetani atapitisha kwenye hiyo elimu au kwenye hiyo picha ya ndani au kwenye mawazo ambayo ataingiza ndani yako ni hila. Ataingiza hila pale ndani. Hila maana yake shetani anatumia udanganyifu. Hila ni namna fulani ya udanganyifu. Hila ni ile hali ya kuonyesha kama niko pamoja na wewe rafiki yangu, mimi niko upande wako, lakini ndani ya moyo najua kabisa siko upande wako. Ndani ya moyo kabisa najua kabisa huyu namsukuma mpaka pale akiingia kwenye ule mtego ndio atagundua kwamba mimi ni nani, ndio atagundua kwamba mimi niko kinyume chake. Sasa hiyo inaitwa hila, na ndivyo shetani huwa anavyofanya. Shetani huwa anatenda kazi kwa hila. Ni kama yuko upande wako, ni kama anafanya kazi na wewe, ni kama yuko kukusupport, lakini akisha kufikisha kwenye mtego unagundua kwamba ye hayuko upande wako kabisa. Ye hasa alitaka ufike hapo. Mfano, wengi mnafahamu hila aliyofanya kwa Adam na Eva. Aliwadanganya kama anawapa kung'amua, kugundua kitu fulani ambacho hawajawahi kugundua, kwamba Mungu amewaficha. Mungu hataki wao wawe kama Mungu. Yaani Mungu ni kama aliwaficha Adam na Eva akiwa hataki Adam na Eva wawe kama Mungu. Ndio maana anaambia Mungu anajua kwamba mkila haya matunda mtakuwa kama yeye. Kwa hiyo manake ni kama anawapa kung'amua kwamba nyinyi hamjamgundua Mungu, hamjamjua Mungu vizuri. Mungu kuna kitu anawaficha. Sasa ile ndio hila, inaitwa hila. Ndani nyuma yake kumbe alikuwa na kitu anatafuta kuwaingiza Adam na Eva, na alifanikiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo vita ambayo tunayo dhidi ya shetani ni kwenye hila zake. Na Paulo hapa anaifafanua, anaiaddress hapa, anaiweka wazi. Anasema kwa maana kushinda kwetu sisi, anasema maana vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Atatumia falme lakini kupitia hila, yaani ataingiza hila ndani ya falme. Anasema na mamlaka, atatumia mamlaka, lakini ndani ya mamlaka ataingiza hila. Of course hii inaongea ninavyotumia falme, mamlaka ni vitu ambavyo wakati fulani vinaweza vikatenda kazi kupitia hizo mamlaka kubwa, mamlaka zinazohusika katika maamuzi ya mambo fulani. Ninaeleweka nikisema hivyo? Shetani akaingiza ndani yao hila fulani, afu kakuta ikawagharimu sana. Mfano, ukisoma kwenye maandiko, kuna wakati shetani alifanikiwa kuingiza hila kwa Daudi, akamshawishi Daudi ahesabu jeshi alilonalo. Daudi Akaingia kwenye mtego wa hila ya shetani, akahesabu jeshi alilonalo. Alipomaliza tu kuhesabu, Bwana akaongea na nabii, akamwambia aende kwa Daudi. Na alipoenda kwa Daudi akampa adhabu za aina tatu, akamwambia zichague Daudi. Kwa nini? Kwa kosa la kuhesabu jeshi. Kwa nini? Siku zote Daudi ukisoma kwenye Zaburi alikuwa nakiri, Bwana ni nguvu zangu, Bwana umekuwa ngome yangu, Bwana umekuwa mwamba wangu. Leo unaporudi kuhesabu jeshi ni kama Daudi unataka kugundua kwamba kumbe ni wanajeshi wako, ni ustadi walionao, ni idadi walionayo, ni uzoefu, ujuzi walionao, ndio maana wanashinda vita. Sasa Mungu aliiona hiyo ndani ya moyo wa Daudi, ndio maana akaiadhibu pale pale. Kwa nini? Shetani alifanikiwa kuingiza hila ndani ya Daudi na iliwagharimu sana taifa la Israeli. Walipigwa, walikufa wengi, mpaka Daudi ilibidi aende akatoe dhabihu na kuomba rehema na kuomba kwamba Mungu nipige mimi, waache hao watu na nini. Kwa hiyo ile position ya Daudi ya ufalme iliingiza gharama kubwa kwa Israeli kwa sababu ya hila ambayo shetani alifanikiwa kuingiza kwa mfalme, na mfalme akatembea ndani ya ile hila na ikasababisha mapigo. Sasa tunapozungumza falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya, hivi ni vitu ambavyo, kumbuka, hizi ni roho zinafanya kazi kwenye roho, lakini kuna wakati huwa zinafanya kazi ndani ya watu. Mtu akizifungulia mlango zinafanya kazi. Ndio maana sisi ambao tumepata neema ya kumwamini Kristo, na ninapenda zaidi pia hata Mheshimiwa Rais ambapo anahamasisha kwamba tumuombee, tumuombee. Ni kweli anahitaji tumuombee na tunatakiwa tumuombee. Kiukweli kabisa tunatakiwa tumuombee. Kwa nini? Shetani pia yuko kazini.
Hivi shetani anasemekana kuwa ni nani? Je, shetani alikuwa malaika wa sifa? Je, shetani ndiye Lucifer? Kwa hiyo shetani ni nani sasa? Je, shetani ni kama mfano gani hapa duniani? Je, shetani bado yupo mbinguni? Na kati ya Agano Jipya na la Kale lipi lilitangulia? Nini maana ya kutubu? Na unafahamu shetani ni nani katika kitabu cha Ufunuo? Basi usiwe na hofu, majibu ya maswali yote haya utapata ndani ya kitabu cha Aya za Shetani ndani ya Biblia Takatifu. Hakika kupitia kitabu hiki Pastor Caesar Masisi, mzee wa neema, atakufundisha kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kitabu hiki kinapatikana kwa shilingi 3,000 tu kwenye maduka yote ya vitabu, au fika Grace Club iliyopo njiapanda Segerea, karibu na kituo cha polisi cha Ukonga Sitakishari. Kwa maelezo zaidi piga simu 0753 99 99 89. Aya za Shetani ndani ya Biblia Takatifu.
Wakati mwingine unaweza ukamlaumu mtu kwa sababu unamuona mtu. Kumbuka maandiko yanasema ingawa tunaenenda katika mwili lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maanake huyu mtu anaweza akawa ameshambuliwa. Shetani hapendi tufanikiwe, hapendi tustawi, hapendi tufikie shabaha na yale malengo tuliyokusudia. Ni kweli kuna watu ambao wanaonekana wanapinga, lakini katika ulimwengu wa roho kuna nguvu ambazo zinakuwa zinapinga maendeleo ya mtu binafsi, maendeleo ya nchi pia. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Rais anaposema tuombe, ni kweli tunatakiwa tuombe. Na sio tu kuomba kwa ajili ya nchi, hata kumwombea yeye katika maamuzi anayofanya, katika mambo mbalimbali na changamoto anazokutana nazo. Wakati wote hekima ya Mungu ifanye kazi kwake, maarifa ya Mungu yafanye kazi kwake, kama ambavyo Mfalme Sulemani alifanya kazi kwake. Alijua namna ya kuingia na kutoka ndani ya mambo mbalimbali ambayo alikuwa anakutana nayo. Sasa hii inatoa picha kwa maana ya kwenye hizi silaha zetu, silaha ya mwisho ni silaha ya maombi, ambayo ni kama hapa nimeanza kuiongea kidogo. Hata Paulo anaongea kule, anaongea kwamba inafaa kuwaombea wenye mamlaka na wakuu na nini, ili tuishi kwa amani. Kwa nini? Kuishi kwa amani kunatokana na hao tunavyoombea. Yale maombi yanavyofanya kazi, yanafanya kuna namna waongoze, ili sisi huku tukae kwa amani na injili iweze kuhubiriwa. Ameongea kule Mtume Paulo akiwa anamwagiza Timotheo kwamba tuwaombea wenye mamlaka na hizo position. Kwa nini? Shetani asipitishe hila, zile hila zisije zikagharimu, zikaleta hali ambazo ikawa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo tunapaswa kuomba. Hii ni silaha ya saba na naiongea kwa uchache, ila mbeleni huko nitaiongea zaidi. Ila nilikuwa najaribu kufafanua hii falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya yanaoperate vipi? Yanaoperate kutokea wapi? Ni kweli yanaoperate kutokea kwenye roho, lakini anafanya kazi kupitia watu pia. Wale watu wanaofungulia milango ya hivi vitu, Hizi roho zinafanya kazi kupitia wao, na unakuta zinagharimu. Ndio maana unakuta kuna sehemu zingine mtu yuko kwenye nafasi fulani ya mamlaka, labda kwenye shirika au kampuni au ofisi za serikali, unakuta ni mtu mkatili, ni mtu hajali watu, ni mtu hana huruma, yani ni mtu yuko tu vile na inagharimu sana. Mara nyingi mtu wa vile sio yeye, kuna kuwa na roho fulani inafanya kazi ndani yake ambayo inaleta mateso kwa watu. Unakuta kuna, nakumbuka kipindi huko cha nyuma, miaka ya nyuma, sitataka kuiongea sana, kwenye ofisi moja tulikuwa tunafuatilia vibali vyetu. Tukakuta mtu mmoja ameweka tu vibali, kiongozi wake wa juu alisha saini na vibali vilishatoka, ila yeye amekalia vibali karibu miaka miwili mitatu, viko tu chini yake pale. Yaani ni kwamba anatakiwa aingize tu kwenye boksi vitu fikie kwamba kibali chako kimeshatoka, kwa hiyo sasa hivi wewe unahesabika kama mmiliki wa hilo jambo. Lakini yule jamaa amekalia vile vitu. Kwa nini? Kuna roho zinafanya kazi nyuma ya huyo mtu. Kufanya nini? Kufanya sisi tuendelee kubaki kwenye ile hali duni, kuendelea kuhangaika, kuendelea kuteseka. Kwa sababu vile vibali vingetufikia mapema, tungeshafanya mambo ya maendeleo kwa sababu ya vibali kutufikia. Lakini kwa vibali kuto kutufikia, maana tunakaa katika hali fulani tukiwa tunasubiri, kumbe kiongozi alisha saini, vilishatoka, ila kuna mtu hapa katikati amevikalia. Nasema ni hizi roho ndio hizi zinavyofanya kazi, zinafanya kazi ndani ya mtu kuzuia mambo yasiende. Sasa kama kanisa tunatakiwa kusimama hapo, watakatifu tunatakiwa kusimama hapo, kupambana na hivyo vitu, viachilie na mambo yasonge, mafanikio yatokee kwa watu binafsi na kwa nchi yetu. Sisi tunaweza tukisimama kwenye maombi, tukaliitia jina la Bwana. Anasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Tunaweza kuliitia jina la Bwana kama tutajinyenyekeza, tukatubu na kuomba kwa ajili ya nchi yetu. Anasema Bwana atatokea, ataiponya nchi, atasamehe maovu yetu, ataponya nchi. Ninaeleweka ninachosema? Nasema ninaiongea silaha ya saba naachilia dondoo kidogo kwa sababu ya vile ambavyo imekuja ndani ya moyo wangu. Lakini tuendelee kusoma ya maandiko. Anasema, na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Maana iko siku ya uovu ambayo tunatakiwa kusimama kushindana. Anasema tukishashindana hiyo siku ya uovu tusimame. Nasoma Waefeso ile 6 kuanzia 10 naendelea, niko mstari wa 18, anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Silaha ya kwanza ni kweli. Anasema na kuvaa diria ya haki. Silaha ya pili ni diria ya haki, tunaivaa kifuani. Ndarudi kuziongea hizo silaha. Anasema na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Silaha ya pili ni injili ya amani. Injili ya amani. Injili yote inayoleta machafuko sio injili ambayo Mungu ameiachilia katika Kristo. Injili tunataka kuiongea ni injili ya amani. Amani ipi? Amani sio kuwakusanya watu, ni amani kati ya mtu na Mungu. Injili ya amani hii ni injili ambayo inaleta amani kati ya mtu na Mungu. Naweza kuwa na amani na wewe, lakini nisiwe na amani na Mungu. La kwanza ambalo linatakiwa kufanyika ni lazima wewe uwe na amani na Mungu. Hilo ndio la kwanza. Unaweza usiwe na amani na watu, lakini ukawa na amani na Mungu. Kwa nini unaweza usiwe na amani na watu? Moja ya vitu ambavyo vinafanya unaweza usiwe na amani na watu ni kuwa mkweli. Watu wengi ambao ni wakweli huwa hawana amani na watu, kwa sababu watu wengi huwa hawapendi ukweli. Watu wengi huwa wanapenda kudanganywa. Kudanganywa yeye ndio anachukulia ndio ukweli. Sasa mtu anapokuwa mkweli katika mambo mbalimbali, katika mambo ambayo anatakiwa kuyafanya, huwa ndio anaonekana kama adui, na huwa watu wanakuwa hawana amani naye kwa sababu ni mkweli. Hata wewe ni shahidi, unafahamu kwamba wakati wote ukiwa mkweli kwenye mambo mbalimbali, katika level ya familia, katika level ya biashara, katika level ya kiofisi na mamlaka ulionayo, unapokuwa mkweli kuyanyosha mambo katika kweli, huwa unakuwa adui wa watu wengi, kwa sababu watu wengi hawapendi mtu mkweli. Okay, tutaongea hiyo, naongea katika silaha ya Injili, Injili ya amani. Ana 16 anasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Hapo kuna imani hapo. Imani inasemekana kama ni ngao. Lakini anasema tena ipokeeni chapeo ya wokovu. 17, ipokeeni chapeo ya wokovu. Hapo kuna wokovu ambayo ni kama kofia ya chuma ile. Ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Kumbe neno la Mungu ni upanga wa Roho. Tutaongea hizo silaha zote. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha katika jambo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Niishie hapo. Kuna silaha saba hapa ambazo nimeziongea kwako. Lakini hizi silaha zote saba zinafanya kazi kutoka kwenye ufahamu.
Sio kwamba nakwambia nilipita kwenye huo wakati na mimi niliwahi kuongoza watu kwa level ya ufahamu ambayo nilikuwa nayo wakati huo, lakini ashukuriwe Mungu ambaye kila siku anatufanya tukue katika Kristo na kutoka hatua hata hatua katika ufahamu na kumjua yeye. Upo wakati ambao nilikuwa naongoza maombi na ninafika wakati sasa tunataka tukapambane na shetani, nawaambia watu sasa, anza kuvaa silaha, anza kuvaa silaha. Tunakwenda kuvaa silaha kweli, vaa silaha kweli kwa jina la Yesu. Watu wanaanza kuvaa silaha kweli, wanavaa, wana act kama wanavaa mkanda. Vaa silaha nini? Watu wana act. Nafahamu hayo mambo yanafanyika. Ila kiukweli hakuna maigizo kama hayo. Hakuna kitu kinafanyika hapo. Kihalisi hizi silaha zote nazozisema hapa, hizi silaha ni ufahamu. Hizi silaha, narudia tena, hizi silaha ni ufahamu. Na zinafanya kazi kutoka kwenye level ya ufahamu. Narudia tena, zinafanya kazi kutoka kwenye level ya ufahamu. Na ndani ya ule ufahamu unachochewa na maombi. Silaha ya mwisho ambayo amesema, anasema hivi pale 18, anasema kwa sala zote. Kumbuka amesema tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Nimeanzia 17 ili unielewe pointi yangu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote. Kumbe tunaipokea chapeo ya wokovu, tuna ngao ya imani inafanya kazi, sijui injili ya amani, sijui upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote. Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha katika jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu. Hizi silaha zote ambazo ndarudi kwanza kuziongea kutokea ile ya kwanza mpaka kufika hii ya maombi, zinafanya kazi, zinaachiliwa kutoka kwenye maisha yetu kupitia sala na maombi katika Roho. Tunapokaa katika sala na maombi katika Roho, tunafanya utendaji wa hizi silaha ambazo zinafanya kazi kwenye ufahamu uwe effective, ziwe sijui ni neno gani nitumie la Kiswahili. Okay, hilo ambalo unafahamu tafsiri yake, ila nataka kumaanisha ile ziwe effective, zifanye vile inavyotakiwa kufanyika. Ila hizi silaha zitafanya kazi kutokea kwenye maombi katika Roho. Sala zote na maombi katika Roho ni kama tunaziactivate, tunaziamsha, tunaziwasha hizi silaha zifanye kazi kutoka kwenye fahamu zetu. Tunaziwasha vipi? Tunavyoomba vile tunaziwasha, kwa maana tunaweza, hizi silaha zinafanya kazi kugundua hila za shetani, ambazo hizo hila zimepita kupitia yale maeneo yote niliyoyaongea pale mwanzo. Na unakuta hizi silaha zinaweza kudhibiti hayo maeneo, kuataki hayo maeneo, kushambulia hayo maeneo au kukinga mashambulizi kutoka kwenye hayo maeneo. Naamini unanielewa ninachosema. Leo naenda taratibu tu ili ufahamu huu ukae ndani yako na upate kunielewa. Maanake hivi ninavyoongea ndivyo unavyovaa silaha hizi. Nianze silaha ya kwanza. Silaha ya kwanza ni kweli. Kama tulivyosoma hapa kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 14, anasema basi simameni hali mmejifunga kweli. Hii kweli na hizi silaha, kumbuka ufunuo Paulo alikuwa anauongea alipokuwa amewatazama wanajeshi wa Roman Catholic. Wale wanajeshi wa Rumi zamani miaka hiyo walikuwa na mavazi wanayoyavaa. Na Paulo alipata ufunuo Roho Mtakatifu kwa kuwatazama hao wanajeshi, na akaangalia sisi kama askari wa Kristo tuna, yani kupitia kwenye zile silaha ambazo walikuwa nazo, na akazifafanua katika Roho. Ufahamu wetu unavokaa hapo unaweza kutenda kazi vipi kama silaha ambavyo huyu mwanajeshi amevaa. Ndio maana akaona kweli kama mkanda. Walikuwa na mkanda wanaovaa. Naamini utaletewa huyo mwanajeshi wa zamani wa Kirumi hapo kwenye picha, na utaona ule mkanda, watakuonyeshea ile mkanda wake alivyokuwa unavaa. Huo mkanda ulikuwa unashikilia nini kutoka kwenye lile vazi lake? Mkanda ule ulikuwa unashikilia mambo mengi. Huu mkanda ulivyokuwa ukifungwa ulikuwa unazuia idiria haki hapa kifuani ikae vizuri. Kwa hiyo mkanda manake ulikuwa unasaidia diria haki kukaa kifuani vizuri. Lakini huu mkanda pia hapa ulikuwa unaweza kuwekwa ala. Ala ile ambayo inachomekewa ule upanga wa askari. Upanga wa askari unaweza kuchomekwa hapa kwenye ala. Mkanda ulikuwa unafanya kazi hiyo. Unanielewa? Na hata hiyo picha naamini ukiona unaweza ukaona huo mkanda kitu unachofanya. Lakini huu mkanda pia kwa askari ulikuwa unaweza ukatumika wenyewe pia kama silaha. Ukitolewa ule mkanda ulikuwa unaweza ukatumika kushambulia, ulikuwa unaweza ukatumika kwenye mambo mbalimbali ule mkanda kwa askari. Kwa hiyo mkanda wenyewe ni silaha. Sasa leo kwenye ufahamu mkanda ni nini?
Ukisoma kwenye Yohana 17 mstari wa 17, Yesu anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Lakini pia ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 anasema torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli imekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hebu niisome hiyo. Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 anasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, ila neema na kweli zilikuja, zenyewe hazikutolewa, zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Neema na kweli. Kumbuka hapa tunaongea silaha inaitwa kweli. Na hii kweli tulipoisoma pale kwenye Yohana 17:17 anayosema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Maanake kumbe hii kweli ndio neno. Na hili neno kumbe lina uwezo wa kutakasa. Lakini ukienda mbali zaidi hapa ninavyoitazama, ili neno ni neno la agano. Kweli ni agano. Kumbuka hapa kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 anasema torati ilikuja kwa mkono wa Musa. Torati ni agano ambalo Mungu aliagana kati ya Israeli na yeye. Torati ni sheria. Mungu alikubaliana kati ya yeye na taifa la Israeli. Alipoamua kufanya agano jipya, kwa maana Israeli walikuwa wamevunja lile agano la kwanza, akamtuma mjumbe mwingine ambaye alikuja kama vile ambavyo Musa alienda kwa Israeli. Na Musa aliongea hii akaitabiri akasema atakuja nabii kama mimi. Na huyo nabii atakayekuja kama mimi, akija huyo msikieni yeye, na mtu yote ambaye hatamsikia atakatiliwa mbali na watu wake. Ukisoma kwenye Matendo sura ya 3 utaikuta hiyo anaongea. Mtume Petro alikuwa anaongea wakati anaongea na ile jamii ya Wayahudi. Huyu nabii ambaye atakuja kama mimi, mtamjuaje kwamba amekuja kama mimi? Musa. Ni kama swali ambayo ilitakiwa Israeli wamuulize Musa. Musa alikuwa ni nabii. Kumbuka ukitoka kwenye kitabu cha Malaki kurudi kule nyuma, wako manabii wengi. Kwanza kuanzia Yohana Mbatizaji kurudi huko nyuma, wote ni manabii wa Agano la Kale. Wale wote walikuwa ni manabii, lakini wote hawakuwa kama Musa. Sasa Musa, unavyotuambia nabii atakuja kama wewe, tutamtambuaje huyo nabii kwamba huyu ndio nabii ambaye Musa alisema yuko kama yeye? Manake Yeremia amekuja, Ezekiel amekuja, ni manabii hao. Isaya amekuja, ni nabii. Nabii gani ambaye tutamfananisha na wewe Musa? Nabii ambaye atakuja kama Musa ni nabii atakayeleta agano. Musa ndio nabii pekee ambaye alipeleka agano kwa taifa la Israeli. Agano lipi? Torati. Ndio hapa anasema Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, maanake hili ni agano. Anaongea hapa Yohana sura ya kwanza mstari wa 17, kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Maana unabii Musa alipeleka Torati kwa Israeli. Torati ilikuwa ni agano la Mungu kwa Israeli. Mataifa hawakuhusika wala hatuhusiki kabisa na Torati. Alafu sasa anapoleta agano jipya ambalo Mungu aliliongea sana huko kwa kupitia nabii Ezekieli, kupitia nabii Yeremia kwamba atafanya agano jipya na Israeli, atafanya agano jipya na Yuda kwa sababu wamelivunja lile la kwanza. Ndio huyu sasa nabii ambaye Musa alimtabiri, ndio sasa anatokea hapa. Huyu sasa aleti Torati, huyu analeta neema na kweli.
Hivi shetani anasemekana kuwa ni nani? Je, shetani alikuwa malaika wa sifa? Je, shetani ndiye Lucifer? Kwa hiyo shetani ni nani sasa? Je, shetani ni kama mfano gani hapa duniani? Je, shetani bado yupo mbinguni? Na kati ya Agano Jipya na la Kale lipi lilitangulia? Nini maana ya kutubu? Na unafahamu shetani ni nani katika kitabu cha Ufunuo? Basi usiwe na hofu, majibu ya maswali yote haya utayapata ndani ya kitabu cha Aya za Shetani ndani ya Biblia Takatifu. Hakika kupitia kitabu hiki Pastor Caesar Masisi, mzee wa neema, atakufundisha kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kitabu hiki kinapatikana kwa shilingi 3,000 tu kwenye maduka yote ya vitabu, au fika Grace Club iliyopo njiapanda Segerea, karibu na kituo cha polisi cha Ukonga Sitakishari. Kwa maelezo zaidi piga simu 0753 99 99 89. Aya za Shetani ndani ya Biblia Takatifu.
Neema ni nini? Neema ni kibali cha Mungu. Neema ni upendeleo wa Mungu, kumstahilisha asiyestahili. Naweza kusema hivyo. Neema ni kumstahilisha asiyestahili. Hakustahili kuhesabiwa haki, ila kwa neema anahesabiwa haki.
Nimeweka pause kidogo ili kukupa muda wa kuitafakari vizuri. Nasema tena, hakustahili kuhesabiwa haki. Kwa nini? Matendo yake, sifa zake, namna alivyo, hastahili kabisa kuhesabiwa haki. Ila kwa neema anahesabiwa haki. Hii ni neema na kweli. Na Yesu Kristo alileta neema na kweli. Kweli ni neno lake. Kweli, ninavyozungumza hapa, kweli ni neno lake. Na tumekuwa na series fulani ambayo mzee wa neema amekuwa anaendelea nayo, ambayo alienda mbali sana, alienda kwenye kina sana, ambayo inaturudisha mali kugundua kwamba Yesu ndio hilo neno. Kwa hiyo ina maana hapa Yesu alijileta yeye, alileta agano ambalo linaleta mahusiano kati ya mwanadamu na yeye. Yaani linamleta Mungu, yani Mungu kukutana na mwanadamu aliyempoteza. Ndio maana Yesu wakati anakuja anasema nimekuja kutafuta kile kilichopotea. Kwa nini? Kilipotea wapi? Kilipotea kule kwenye bustani ya Eden. Kilipotea kule kwa Adam na Eva. Yesu amekuja kutafuta. Amekuja kutafuta nini? Yale mahusiano, ile fellowship ambayo ilipotea. Mungu ameleta agano. Agano kupitia nani? Yesu. Mungu alifanya agano na nani? Sio na mwanadamu. Mungu alifanya agano na Yesu ili mwanadamu awe beneficiary, awe mnufaikaji wa hilo agano. Na ile agano aliloleta ndio linaitwa neema na kweli. Kwa hiyo hii silaha ya kwanza ambayo tunaizungumza kweli, kweli ni neno lake na ni neno linalohusu agano alilotuletea. Ili agano linaitwa Yesu Kristo. Naeleweka ninachosema? Ili agano linaitwa nani? Yesu Kristo. Agano hili Mungu alifanya na Yesu, hajafanya na mimi. Agano hili Mungu amefanya na Yesu. Mimi ninapomwamini Yesu, ninakuwa mfaidikaji wa agano ambalo Mungu amefanya na nani? Na Yesu. Sijui kama naeleweka vizuri hapo, ila iko hivyo. Ndio maana kuna sehemu Yohana 15 anasema mimi ni mzabibu. Reba katebosatayaba rekamando. Anasema hivi, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, Baba yangu ni mkulima. Ukisoma kwenye Yohana ile 15 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, Yesu yeye ni mzabibu. Manake Mungu amewekeza kwenye mzabibu. Alafu kutoka kwenye ule mzabibu matawi yanatokea. Matawi hayo ni mimi na wewe uliyemwamini Yesu. Wewe ni tawi na mimi ni tawi. Yesu anasema akae ndani yangu huyo huzaa sana, lakini ile tawi lisilokaa ndani yangu lenyewe ukatwa na kutupwa motoni. Manake nini? Yule ambaye hayakubali na kuyaamini yale niliyoyafanya kuhusu yeye, kwa maana kuyapokea kwa imani kwamba ndivyo yalivyo, zile kweli ambazo Yesu anazisema, manake huyu hakai katika hilo agano, hakubaliani na hii kweli, na hii kweli ambayo ni neno lake, na huyu anatupwa nje na anachomwa. Yesu akisema wewe ni mwenye haki katika yeye, kubali tu kwamba wewe ni mwenye haki katika yeye, sio katika matendo yako. Naona naanza kuingia kwenye silaha nyingine kabla sijatoka kwenye nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ni ufahamu ambao unafanya kazi kama package moja. Hizi silaha ni silaha kweli saba, lakini ni kama ufahamu fulani ambao unaingiliana, kwa sababu ni silaha ambazo zinafanya kazi kwa pamoja. Kweli, diria, haki ni silaha zinazofanya kazi kwa pamoja. Ila ninachotaka kusema ni nini? Kweli ambayo anaisema ni kweli ya agano lake, ni kweli ambayo imefungwa ndani ya agano lake. Mfano, anasema alionipa Baba sitampoteza hata mmoja. Hiyo ni kweli, na hiyo kweli ni kwamba wewe uliyemwamini Yesu haimo katika uwezo wako wewe kuhusu kupotea. Najua wako wengi wanajitahidi wasipotee katika wokovu, lakini leo napenda pumzika kutoka hapo. Kwa maana iko kweli, Yesu alimwambia Baba kwamba alionipa Baba, Yesu alisema hiyo, alideclare kwamba hiyo ni kweli ambayo Yesu aliiachilia kwamba alionipa Baba sitampoteza hata mmoja. Mimi si niwekeje Kiswahili? Yaani niseme hivi, Yesu amepewa mimi. Yes. Niseme hivi, wewe kwa kumwamini Yesu, mimi kwa kumwamini Yesu, ni kwamba Baba alinichukua mimi akampa Yesu.
Kwamba Yesu, ninakupa na huyu Oscar, ninakupa na huyu ambaye anamwangalia Oscar kwenye TV, huyu ambaye amekuamini, ninakupa wewe Yesu. Afu Yesu anasema alionipa Baba sitampoteza hata mmoja. Kuhusu kupotea kwangu ni jukumu la Yesu, sio jukumu langu. Ninapenda sana hizi kweli. Ninapenda huu kweli wa hili agano la kweli. Hili ni agano la kweli. Ukiingia kwenye hili agano na Yesu, moja kati ya kweli ni hii kwamba wewe hata kama unahangaika ili usipotee, ni mahangaiko ya kwako tu, ila Yesu anakusubiri upumzike. Ila yeye tayari alishasema kwamba alionipa Baba sitampoteza hata mmoja. Hiyo ni kweli ya kiagano. Alafu wewe ni tawi, Yesu ni mzabibu, Baba ni mkulima. Hebu tafakari na mimi katika agano hii, sura ya hili agano. Hii ni silaha ya kwanza nayoongea kweli. Hii ni moja kati ya kweli kwamba wewe kwa kumwamini Yesu umefanyika kuwa tawi la mzabibu. Alafu Yesu ndio huo mzabibu. Alafu mkulima wa huo mzabibu ni Baba, ni Mungu. Hebu waza, Mungu analima mzabibu. Sio mizabibu. Kumbuka sio mizabibu kwa sababu sio mingi. Ila ni mzabibu. Shamba lake lote lina mzabibu mmoja tu ambao Mungu anaulima. Hivi unafikiri Mungu atakosea kuweka mbolea? Hivi unafikiri Mungu atakosea kumwagilia? Hivi unafikiri Mungu atakosea kupalilia? Hawezi, hawezi. Ndio maana lazima uzae matunda. Kinachokufanya wewe uweze kuzaa matunda ni kujua zile kweli tu za agano ambalo Yesu ameingia na Baba. Wewe zijue zile kweli za agano ambalo Yesu ameingia na Baba. Zijue tu hizo kweli. Na ukishazijua hizo kweli, zishikilie hizo kweli. Ziwe ndio lugha yako, ziwe ndio maisha yako. Umemaliza. Anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Yoyote aliyemwamini Yesu hawezi kupotea. Kwa nini? Kwa sababu amemwamini Yesu. Na amesema hizi ni kweli za agano lake. Anasema yoyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huwezi kupotea kwa sababu umemwamini tu Yesu. Huwezi kupotea. Huwezi kupotea. Sababu lile tendo la wewe kumwamini Yesu, tayari Baba anakuwa amekuchukua, amempa Yesu. Na Yesu anasema alionipa Baba sitampoteza hata mmoja. Hata yule ambaye mnamuona haji kanisani, hata yule ambaye mnamuona siku hizi amerudi kama kwenye ulevi, sijui anavuta bangi, sijui anashirikiana na wauni, nakwambia kitu kimoja kigumu sana, hajapotea. Ni kweli amepotea kwenu nyinyi, na huenda akawa amepotea kwenye taratibu za dini yenu, kwa sababu taratibu za dini yenu ni ngumu sana. Hata viongozi au wa dini wanajikaza kuzishika, ila hata wewe ni shahidi kwamba taratibu za dini yenu ni ngumu. Sio kweli ya Kristo, ila ni taratibu za dini yenu. Kuhusu taratibu za dini yenu amepotea, ila kuhusu kwa Yesu hajapotea, kwa sababu Yesu amesema hatampoteza hata mmoja. Yaani unajua, nasikia kama nataka kupasuka, yaani ninavyoongea hizi kweli, yaani nasikia raha mpaka nasikia kama nataka kupasuka, kwamba Yesu anasema hatampoteza hata mmoja. Yoyote aliyemwamini Yesu hapotei hata siku moja. Hiyo ni silaha ya kwanza ambayo inahusisha agano la Yesu Kristo, agano ambalo Mungu ameagana na Yesu Kristo, kwamba Mungu ameagana na Yesu kwamba hatampoteza hata mmoja. Tena anasema Baba aliyenipa hao ana nguvu kuliko yoyote, na kwa sababu hiyo yoyote aliyenipa Baba sitampoteza hata mmoja. Kuna sehemu nyingine anasema kwamba mimi ninao uwezo wa kuutoa uhai wangu na ninao uwezo wa kuutoa tena uhai wangu, kwa sababu agizo hilo nimelipata kwa Baba. Huyu ni Yesu anasema. Kwa hiyo hata haya anayoyasema yote alikuwa anayapata kwa Baba, kwamba hawezi kumpoteza hata mmoja. Huwezi kupotea ili mradi Baba amekuchukua akampa Yesu, huwezi kupotea. Hiyo ni silaha ya kwanza. Nimesema ni ufahamu. Nimesema hizi silaha zote zinafanya kazi kwenye ufahamu. Naamini umeusikia ufahamu ambao naongea na wewe, na naamini imeondoa hofu ya wewe kupotea. Ndio maana hata ukiingia baa, baa haiwezi kukupoteza. Hata ukiambatana na watu ambao wako vipi sijui, hawawezi kukupoteza. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amesema alionipa Baba sitampoteza hata mmoja. Hata mmoja. Sitampoteza hata mmoja. Ambao Yesu amepewa na Baba hawezi kumpoteza hata mmoja. Na wewe ni mmoja wapo.
Ila nimesema taratibu za dini yenu ambazo sina haja kuziingilia, hizo zinaweza kukupoteza na unaweza ukapotea kwenye taratibu za dini. Hata sisi dini yetu, ile dini ya Spirit Word Ministry, hiyo kwenye kuna taratibu zake hizo unaweza ukapotea, lakini sio kwa Yesu. Yesu hawezi kukupoteza. Ndio maana unaweza ukaonekana haufai kwa hawa, ila kwa hawa unafaa. Kwa nini? Kuna taratibu zao fulani ambazo wamejiwekea. Unawezekana usifanikiwe katika hizo taratibu zao, ila sio kwa Yesu. Yesu alishasema na alimaliza na Baba kwamba wote ulionipa sitampoteza hata mmoja. Hem, twende kwenye silaha ya pili. Silaha yetu ya pili ambayo tunaweza kuitazama hizi ni, na kuongelea kama yani kadri utakavyotembea na kutafakari haya utashangaa zinafunguka na kwenda katika upana mrefu kabisa, tofauti na vile ambavyo mimi nakuwa naongea. Yani unaweza ukashangaa inaenda mbali sana. Kwa nini? Hii inayokupa nakupa kama ni kama password. Ni kama nakupa password kwa wale wanaotumia mambo ya kompyuta, simu hizi, unajua password. Password inakuruhusu kuingia na kubali hizi ndani unamotaka utembee. Kwa hiyo hata hii inayokupa silaha ni password. Yaani utashangaa kweli nyingi zinaanza kufunguka kwako. Na hizo kweli zinaleta uhuru. Anasema mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Ila leo nimeona nisimame kwenye kweli moja tu kwamba alionipa Baba sitampoteza hata mmoja.
Hivi shetani anasemekana kuwa ni nani? Je, shetani alikuwa malaika wa sifa? Je, shetani ndiye Lucifer? Kwa hiyo shetani ni nani sasa? Je, shetani ni kama mfano gani hapa duniani? Je, shetani bado yupo mbinguni? Na kati ya Agano Jipya na la Kale lipi lilitangulia? Nini maana ya kutubu? Na unafahamu shetani ni nani katika kitabu cha Ufunuo? Basi usiwe na hofu, majibu ya maswali yote haya utayapata ndani ya kitabu cha Aya za Shetani ndani ya Biblia Takatifu. Hakika kupitia kitabu hiki Pastor Caesar Masisi, mzee wa neema, atakufundisha kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kitabu hiki kinapatikana kwa shilingi 3,000 tu kwenye maduka yote ya vitabu, au fika Grace Club iliyopo njiapanda Segerea, karibu na kituo cha polisi cha Ukonga Sitakishari. Kwa maelezo zaidi piga simu 0753 99 99 89. Aya za Shetani ndani ya Biblia Takatifu.
Silaha ya pili ni silaha ya haki. Hii silaha ya haki ambayo inaongewa hapa kwenye Waefeso inafananishwa na dirii ambayo inakaa kifuani. Nikisoma kwenye Isaya 54:14 kuna kitu nabii Isaya alikiongea kinabii, na kipenda tukilivyokaa kutokea kule tutaendelea kuongea, alafu itatuleta mahali fulani pazuri sana. Ukifungua Biblia yako katika Isaya 54:14 anasema utathibitika katika haki, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa na mbali na hofu. No, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa. Ukithibitika katika haki unakuwa mbali na kuonewa. Narudia tena, ukithibitika katika haki unakuwa mbali na kuonewa. Kwa nini? Kwa sababu uoga unaondoka. Anasema hautaogopa. Anasema na mbali na hofu wala haitakukaribia. Kuna vitu viwili ambavyo vinakatwa ukijua haki inavyofanya kazi kwako, ukijua nguvu ya haki ambayo Paulo alifananisha na dirii. Hii nimesema dirii, nilizungumza kidogo mwanzo. Dirii ni kitu kinacholinda moyo, ni kitu kinacholinda moyo wako. Ninavyozungumza moyo wako, maanake nazungumza yale mawazo yako, ile fikra yako, yale matafakario yako, yule wewe, yule wa sirini, yule wewe ambaye ukikaa sirini. Yaani haki sasa ndio waga inakulinda na ndio inahakikisha usalama wako. Sasa huyu nabii anavyoiongea napenda sana. Ana address vitu viwili ambavyo ni vitu very powerful, ingawa watu wengi hawajui kama ni vitu ambavyo vina destroy maisha ya watu wengi. Kutoka kwenye Isaya 54 mstari wa 14 anasema ukithibitika katika haki, anasema utathibitika katika haki, anasema utakuwa mbali. Ukithibitika katika haki, moja ya vitu ambavyo haki inakufanyia, unawekwa mbali na kuonewa.
Maanake kuna maonezi mengi yanaendelea kwenye maisha ya watu. Watu wanaonewa na vitu vya ajabu sana. Watu wanaonewa kwenye ndoto, watu wanaonewa kwenye maono wanayoonaona, watu wanaonewa kwenye maisha haya walionayo. Kuna maonezi tu fulani yanaendelea. Hata wewe ni shahidi. Mnaonewaonewa tu na mizimu ya kwenu, mnaonewaonewa tu na uchawi, ushirikina, mnaonewa sana, mnaonewaonewa sana. Wewe ni shahidi. Nafahamu wengine ambao hata ikifika jioni kwake inakuwa ni mtihani mkubwa, kwa sababu anawaza atalalaje usiku, kwa sababu anajua umefika wakati wa maonezi. Usiku kwake sio wakati ambao wengine wanasema niende nikapumzike. Yeye ni wakati ambao anawaza analalaje, kwa sababu vitu atakavyokutana navyo kwenye ndoto, vitu atakavyokutana navyo huko anakolala, hatamani hata kusimulia. Sasa hii ni nini? Hii inasababishwa na kutojua haki ambayo inalinda moyo, kwa sababu shetani siku zote huwa mahali ambapo anaelekeza mashambulizi yake kwa mtu yeyote ni kwenye moyo wa huyo mtu. Anajua kabisa akifanikiwa kuushambulia huo moyo wa huyo mtu, amefanikiwa kuyaharibu maisha ya huyo mtu. Kumbuka Anania na Safira, wakati Petro anaongea nao, aliwaambia moja maneno aliongea pale, ukisoma kwenye ile Matendo sura 5, anasema shetani amefanikiwa kuwadanganya, kuingiza uongo ndani ya mioyo yenu. Ukisoma kwenye Matendo sura 5, anasema shetani amefanikiwa kuingiza uongo ndani ya mioyo yenu. Kwa hiyo ina maana shetani alifanikiwa kushambulia mioyo yao, akaingiza hila. Kumbuka huku tumesoma kwenye Waefeso kwamba shetani huwa anatumia hila na sisi hatukosi kuzigundua hila zake. Akaingiza hila ambayo ikamfikisha mahali ambapo Anania na Safira wakamdanganya Petro, wakasimama mbele ya Petro na kudanganya. Kwa nini? Shetani alifanikiwa kuingiza ile hila yake, ule uongo ndani ya moyo wa Anania na Safira. Sasa mioyo yetu inalindwa na haki. Tunapoijua haki inavyofanya kazi, hiyo ndio inaleta salama ya maisha yetu. Kwa nini? Kumbuka kwenye Mithali sura 4 mstari wa 23 anasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Biblia ya nini, Good News Bible inasema be careful how you think. Be careful how you think. Your life is shaped by your thoughts. Your life is shaped by your thoughts. Anasema your life is shaped by your thoughts. Maisha yako yanafanywa au yanakuwa shaped, yanachukua sura kulingana na mawazo yako. Ndio maana anasema uwe mwangalifu unavyofikiri. Maisha yako yanafanywa au yanakuwa kulingana na mawazo yako. Kumbuka kwenye zile ngome tumeongea, moja ya ngome nimeongea ni mawazo. Kwenye Kiswahili nasema linda moyo wako. Moyo sio ile unaopampu damu, sio ile unaopampu damu hivi. Biblia inavyozungumza moyo inazungumzia kule unakowaza, kule unakojenga picha ya maisha yako, huko ndani unakojenga picha ya maisha yako, kule ndani ambako unapokea elimu fulani fulani zinaingia ndani yako. Elimu za kijamii, elimu za vyuoni, elimu za shuleni, elimu na watu unaokaa nao, elimu mtu anakuelezea ndoa ilivyo, ndoa yake ilivyokuwa. Ile ni elimu. Sasa inawezekana anakupa elimu njema au elimu mbaya. Sasa kule ambako unapokea ndio huko nakosema, ndio huko ambako anasema ulinde huko. Kwa nini? Usipolinda huko, uharibifu unaanziaga huko. Sasa huko unalindaje? Ndio hiki ninachotaka kuonyesha hapa, na ndio hichi ninachoongea kwako. Huko unalinda kwa kutambua haki. Haki inaulinda moyo wako kama anasema dirii. Haki inasimama kama dirii kulinda moyo wako. Sasa hii haki inafanyaje kazi kwenye ufahamu? Haki hii inaulinda moyo wako kutoka kwenye ufahamu. Huyu Isaya anavyosema hapa, utathibitika katika haki. Maanake kuna namna ufahamu wako ukiwa imara kwenye haki, ufahamu wako ukiwa strong, ukiwa na nguvu kwenye haki, kule kuwa imara Kule kuwa na nguvu katika hiyo haki kunafanya uwe mbali na kuonewa. Kuonewa na nini? Maana hayo mandoto ndoto yanayokushambulia, watu wanakukimbiza, sijui mara umeota hivi, mara umekalishwa makaburini, mara unaota watu waliokufa, mara sijui unaota vitu vya ajabu ajabu. Yaani wewe siku zote ni mfululizo wa kuota vitu vya ajabu. Sikiliza, nisikilize, hiki ninachokiongea ni kitu ambacho kitakutoa hapo. Ukifahamu haki inavyofanya kazi, hakuna namna ambavyo shetani ataendelea kukuonea, iwe kwa ndoto, iwe kwa vitu vyovyote. Nafahamu watu ambao mnajikuta tu mnazini kwenye ndoto. Kuna watu ambao wameenda mbali, anajikuta ana watoto ananyonyesha kwenye ndoto. Na haya mambo kiukweli ni mambo ambayo yanaharibu maisha ya watu, ni mambo yanaharibu kabisa maisha ya watu, ni mambo yanaleta vitu vingine vya ajabu kwenye maisha ya watu. Wako watu unafahamu, kwenye ndoa nimepata shuhuda hizo. Wako watu ambao anatokewa na hivyo vitu, anafika mahali anakuwa hana affection, hana ule mguso, hana ule mvuto na mwenzake. Inawezekana ni mwanamke anaonewa sana katika hilo eneo, na anajikuta amefika pointi ambayo hana ule mvuto kwa mume wake, hasikii kuvutwa na mume wake, hasikii yani ile hali ya kuhusiana, mahusiano ya tendo la ndoa kwa mume wake au mke. Yani mume hasikii ile kuhusiana na mke wake. Kwa nini? Anamalizaga kwenye ndoto. Ni kitu kama utani, lakini ni vitu very serious na vinaharibu ndoa za watu. Ni maonezi ya adui. Kwa nini shetani anafanikiwa kuwaonea hivyo? Kwa sababu huyu mtu anayeonewa hajui haki yake. Kwa hiyo ile haki haisimami kama dirii kukinga yale mashambulizi ambayo shetani anampelekea na vile vyote ambavyo anamshambulia na kuvuruga, mpaka anaivuruga ndoa yake, anavuruga familia yake, anavuruga biashara zake, anavuruga kazi yake, na kisha mpaka anamnyonga kabisa huyo mtu. Kwa nini? Hajafahamu silaha ya haki inavyofanya kazi kwenye maisha yake. Niko hapa kuifunua hiyo haki yako ambayo ukithibitika, manake ukiwa imara, ukajua namna ya kusimama kwenye hiyo haki, maonezi yanakata. Anasema kwenye Isaya, anasema utakuwa mbali na kuonewa. Maanake chochote ambacho unaona unaonewa kwacho, haki ile itafanya uwe mbali na hicho kitu, kitatupwa mbali, kitawekwa mbali, utakuwa mbali na kuonewa. Anasema na mbali, anasema kwa maana hutaogopa. Hivyo vitu vyote vinavyokuonea vimeweka uoga ndani yako, unaogopa. We ni shahidi kwamba unaogopa sana. Vile ambavyo unaviona kwenye ndoto vimeingiza uoga ndani yako, unaogopa sana. Kwa nini unaogopa? Kwa sababu ya maonezi unayoonewa. Unaonewa na nguvu za giza, unaonewa na uchawi, unaonewa na roho za wafu, unaonewa na mizimu, unaonewa sana. Kwa nini unaonewa? Kwa sababu hujajua haki yako. Ila niko hapa kuongea hiyo haki na weka msingi ambao nikiongea hiyo haki utatoka hapo kabisa. Anasema na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Utathibitika katika haki. Ukithibitika katika haki, unakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa. Maanake hutaogopa maonezi kwa sababu unajua haki yako. Maonezi yatakata kwa sababu unajua haki yako, na haki ile itasimama kama dirii kuukinga, kuutunza moyo wako. Na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Hofu yoyote juu ya chochote haitakukaribia wewe, kwa sababu unajua haki yako. Wakati wote mtu mwenye hofu ni mtu asiyejua haki yake, au ni mtu aliyepoteza haki yake. Kwa nini mwizi huwa anakuwa na hofu? Kwa sababu anajua alichofanya kimemnyang'anya haki. Hana haki. Anajua watu wanaweza wakamfanyia chochote, kwa sababu tendo alilofanya sio jema. Ni tendo ambalo halimpi haki ya kuwa salama, kutembea salama, kuishi salama katikati ya watu waliowaibia. Ila sasa nataka niongee haki ilivyo kwako, ambayo itaweka dirii itakayokinga moyo wako, na maonezi yatakata, na woga utaondoka kwako, na hofu haitakukaribia. Niseme hivi, nazungumza hii ambayo ni msingi sana, lakini ina nguvu sana ukifahamu. Kumbuka nimesema hizi silaha zote zinafanya kazi kwenye ufahamu. Wewe ulipomwamini Yesu, Kwamba awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwamba ninakukiri, ninakupokea, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Watu wengi inawezekana hawaelewi maana ya kile walichokifanya au hawajaelezwa maana ya kile walichokifanya. Ulivyompokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, la kwanza maana yake umemtangaza kwamba yeye kuanzia hapo ni Bwana wa maisha yako. Maana yake yale anayosema ndio yanayoongoza na kutawala maisha yako. Hilo la kwanza. Na hauna kitu kingine nje na anachosema Yesu. Maana yake ndio Bwana. Wale ambao wanafahamu au kufuatilia historia ya utumwa, wale Waarabu ambao huku kwetu Afrika tulikuwa tunaita mabwana, ndio zikaja mpaka hizo salamu za shikamoo, niko chini ya miguu yako. Maanake mtumwa yule ambaye namuita Bwana, maanake mimi ni mtumwa wake. Yesu ninapompokea kwa mara ya kwanza na kumkiri kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maanake ninasema kwamba yeye ni Bwana na mimi ni mtumwa wake. Na mimi kufanyika kuwa mtumwa wa Yesu, maanake nakuwa sina kitu changu chochote tena. Kila mahali Yesu anasimama kama Bwana kwangu. Kwa nini? Mimi nimempokea kuwa Bwana kwa maisha yangu. Kwa hiyo yeye neno lake ni la mwisho kwangu. Yawezekana kuna maeneo nikawa napitia vitu kimoja au kingine, lakini ni lazima nirudi kumsikia Bwana wangu anasemaje kuhusu kile ninachopitia. Mfano, natoka kidogo hapo, natoa mfano wa huu Bwana, ila nataka niongee ile haki. Wewe labda ni mume, una mke ambaye ni msumbufu. Unanielewa nikisema mke ambaye ni msumbufu? Ni kweli ni msumbufu. Na hata unavyosema kuhusu mke wako alivyo msumbufu, uko sahihi kabisa. Lakini mradi wewe umemsema Yesu kwamba ni Bwana wako na Mwokozi wa maisha yako, maana ni Bwana, wewe ni mtumwa wake. Neno ambalo Yesu atakwambia kuhusu mke wako, atasema mpende mke wako. Umenielewa ninachosema? Akisema mpende mke wako, hana maana umpende kwa upendo ule labda wa Kichaga. Kwa sababu wewe pia ulivyookolewa na Yesu, ulitolewa kutoka uchagani, ulitolewa kutoka kwenye mila na desturi za Kichaga, ulitolewa kutoka kwenye mila na desturi za Kihaya, ulitolewa kutoka kwenye mila na desturi za Kisukuma, za Kikuria, za Kikinga, za Kinyakyusa, za Kisafwa. Yesu anavyotuokoa anatutoa kwenye hivyo vitu. Ndio maana kwenye Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 anasema alitununua kutoka kwenye kabila, lugha, jamaa na taifa. Maanake tulitolewa kwenye hivyo vitu, alafu akatufanya kuwa ufalme na makuhani, nasi tunamiliki juu ya nchi. Hapa nataka nikuonyeshe ile haki inavyofanya kazi na wewe ulikotolewa. Sasa mradi amesha kununua na kukutoa hivyo. Sasa wewe ambaye mke wako anakusumbua hivyo, Wachaga wenzako watakushauri wanavyokushauri kulingana na mila za kwao. Maanake wewe sio Mchaga tena, kwa sababu unamwamini Yesu. Wewe ni wa Kristo, wewe sio Mchaga, wewe sio Mkuria, wewe sio Muhaya, wewe sio Mnyakyusa, wewe sio Mkinga, wewe sio Mdengereko, wewe sio Mzalamu. Ili mradi unamwamini Yesu, manake wewe ni Kristo. Umefanyika mmoja na Kristo. Kwa hiyo mila na desturi za kabila lenu hazina nguvu tena ya kutoa maelekezo mke wako uamue vipi kuhusu yeye, au mume wako uamue vipi kuhusu yeye. Kwa nini? Kwa sababu kuanzia pale ulipoamua kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake yeye amekuwa ni Bwana kwako. Yeye ndio anayeamua nini ufanye, nini useme, kipi utende. Sasa Yesu wakati unamlalamikia kwamba huyu mwanamke ni mjeuri, ni mkorofi, Yesu anasema mpende mke wako kama vile mimi nilivyolipenda kanisa. Unanielewa mwanaume ninachosema? Unapolitazama kanisa unaliona lilivyo jeuri, unaliona namna ambavyo lina madubwashika mengi. Wewe mwenyewe si mmoja kati ya kanisa, si unajua yale mambo yako, yale mambo yako, yale mambo yako ambayo watu hawayajui, yale mambo yako yale. Lakini Kristo bado anakupenda. Sasa Kristo akiwa Bwana kwako, yeye atakwambia mpende. Kwa nini? Ndani ya kule kumpenda unamtakasa. Utamfikisha pointi ambaye atakuwa vile ambavyo unatamani awe, ila hawezi kuwa bila kumpenda. Sasa ndani ya ule upendo kuna uvumilivu.
Anasema kwenye Wakorinto wa kwanza 13 kule, anasema upendo huvumilia. Maana yake Yesu anasema mvumilie mke wako. Ndio tafsiri nyingine ya kumpenda, mvumilie mke wako. Anasema hauhesabu mabaya, usihesabu mabaya anayofanya mke wako. Ndio tafsiri nyingine ya kupenda. Muda wangu unakimbia sana. Ila nini nilichokuwa nataka niongee? Nilikuwa naongea kwamba pale tunapookolewa na kumkiri Yesu, watu wengi wanafikiri kwamba wana uhuru wa kuishi wanavyotaka, bila kujua sasa wamekuja kuwa chini ya Bwana mwingine anaitwa Yesu Kristo. Na hata wewe ni shahidi unavyopewa mwaliko kwamba nani anataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yesu amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna wakati unaweza usione wokovu wake katika maeneo mbalimbali unayotaka kuokoe, kwa sababu hajawa Bwana kwako. Kuwa Bwana manake yasikilize maneno yake. Yako maneno yameandikwa humu ambayo Yesu anayasema kwako, ambayo wewe huyafanyi kama anavyosema. Wakati mwingine huenda ukawa unakimbizwa kwenye ndoto na maonezi yote yanaendelea kwenye ndoto kwa sababu ya kitu kidogo tu. Hauko tayari kumsamehe huyo aliyekukosea. Wakati Yesu amesema wasameheni wanaowakosea, muwe wema kwao. Ndivyo Bwana wako anavyosema. Anasema waachilieni nanyi mtaachiliwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Ila wewe hutaki kuachilia. Kwa nini? Hutaki Bwana awe Bwana kwako. Kwa sababu Yesu anakuwa Bwana kwako kwa neno lake, kwa wewe kushika yale maneno yake, kwa wewe kuishi yale maneno yake. Ndio maana kuna sema anasema unaniita Bwana Bwana, lakini mbona huyafanyi ninayosema? Yesu anasema unaniita Bwana Bwana, lakini mbona huyafanyi ninayosema? Naposema hivyo sina maana kwamba katika kuyafanya hayo ndio unahesabiwa haki. Hayo yanamthibitisha Yesu kuwa Bwana kwako. Ni hicho tu, kwamba mimi niko chini ya Yesu. Yesu ni Bwana wangu. Sasa unaposema Yesu ni Bwana wako, watu wanaangalia ni Bwana wako Yesu. Kwa hiyo Yesu anaweza akakutuma. Ni kama wale Waarabu ambao walikuwa wananunua watumwa. Mtumwa anaposema mimi huyu fulani fulani bin fulani ndio bwana wangu. Sasa wanaangalia yale maagizo ya yule bwana wako, wewe kama mtumwa wake unayafanya? Sisi ni watumwa wa Yesu. Yesu ni Bwana wetu. Lazima Yesu akae kwenye position yake. Rafiki, muda wangu umeisha. Ila kipindi kingine kitakapokuja tutaendelea hapa kwenye somo la haki. Kwa nini? Kuna kitu nataka nikiongee kuhusu haki hapa ambacho kwanza kimrudishe Yesu mahali pake kwako. Uanze kuona wokovu wake kwa sababu umemfanya kuwa Bwana kwako. Unapomfanya kuwa Bwana kwako, kumbuka kwamba Yesu ni maneno anayokuambia. Yesu sio ile picha tunayoiangalia ile ya Yesu fulani amesulubiwa. Sio ile picha. Yesu sio ile picha. Yesu sio hiyo picha. Hizo picha ambazo umebandika hapo nyumba. Tena mimi ningekushauri zitoe hayo mapicha picha uliyoweka matakataka hayo, yatoe, yatoe. Yesu ni haya maneno nayokuambia. Yesu ni haya maneno mimi ninayokuambia, ndio Yesu. Ukisoma Yohana 8:25, walimuuliza Bwana, tuambie wewe ni nani hasa? Mbona unatusumbua? Tuambie. Yesu akamwambia, mimi hasa ni haya maneno, ni hayo maneno niliyowaambia, ni hayo maneno niliyowaambia. Tena Yohana 1 mpaka 1 pale anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Ukiruka 14 anasema naye neno akafanyika mwili, akakaa kwetu. Neno alifanyika mwili. Yesu ndio alifanyika mwili, ila yeye ni neno. Yeye ni neno. Sasa ukiyafanya haya maneno kuwa Bwana wako, haya maneno tunayosema, maana yake umemfanya Yesu kuwa Bwana wako. Na Yesu anapokuwa Bwana wako, utaanza kuona wokovu wake katika maeneo unayoonewa. Lakini kipindi kinachofuata tutakuja tuiongee hii haki iko vipi kwako, na ufahamu wako unavokaa katika hii haki, maonezi yanakata vipi kwako, na hofu inaondoka vipi kwako. Umebarikiwa sana. Naitwa Apostle Oscar. Kutana nami katika kipindi kinachofuata cha kuangusha ngome. Sasa tuko katika kuziongea hizi silaha. Leo nimefika silaha hii ya pili, na tutakavyoonana tutaimalizia silaha ya haki na tutaendelea hizo silaha zingine zilizobaki ambazo ziko kama silaha tano. Umebarikiwa sana kwa jina la Yesu.